Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amelipongeza Shirika la Nyumba la Taifa NHC kwa kuendelea kuimarika na kulitaka shirika hilo kuiendeleza taasisi yake ya ujenzi ili iendelee kuaminika na wadau wa sekta hiyo. Mwenye undani wa ripoti hii ni Shaban Kwaka.
Awamu ya pili na ya mwisho ya makabidhiano ya nyumba 103 kati ya shirika la nyumba NHC na idara ya uhamiaji inaongeza idadi ya watumishi wa idara hiyo watakaokuwa na uhakika wa nyumba bora za kuishi. Akizungumza mara baada ya kukabidhi nyumba hizo katika eneo la Yumbo jijini Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kubwa kwake likawa ni pongezi kwa NHC.
Ni ile kazi mzuri mlioifanya kwenye mji wa serikali. Hongera sana. National Housing tulidhani hamwezi, kumbe sasa mnaweza. Kuendeleeni kuimarisha taasisi yenu ya ujenzi, itawapa faida kubwa. Mmeonyesha mna uwezo, mna viwango, na hiyo ndio sifa moja kati ya taasisi ambazo zinaweza kufanya vizuri. Nitoe wito kwenu kwamba muendeleze na kazi nzuri ya ujenzi wa nyumba za makazi kama ambavyo tumeeleza kushuhudia ubora wa kazi zenu. Kweni vyema mkaendeleza sifa hiyo na heshima ambayo sasa mnayo. Kwa kufanya hivyo ni kukamilisha lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 katika kuliwezesha shirika la nyumba kuwa mwendelezaji miliki mkuu, yani Master Estate Developer.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba Dr. Maulidi Banyani, furaha kwake ni kufanikiwa kutekeleza agizo, wakati kamishna jenerali wa idara ya uhamiaji Dr. Anna Makakala akishukuru upatikanaji wa nyumba za watumishi na kueleza baadhi ya mafanikio.
Makabidhiano haya ya jumla ya nyumba 103 tunayafanya hapa leo ikiwa ni ishara ya kumbukumbu ya kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ametolea agizo miaka kadhaa iliyopita.
Tanzania kupitia idara ya uhamiaji imetunukiwa tuzo ya kuwa na pasipoti bora katika ukanda wa Ulaya, Mashariki ya Kati na Afrika kwa kukidhi viwango vya kiusalama vilivyowekwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamiwa na usalama wa anga ICAO.
Hata hivyo, mawaziri wanaosimamia taasisi hizo wakaonyesha kuridhishwa na utendaji.
Lakini unajua tena tuliingiwa na wimbi nchi hii kwamba unaweza kuwa na kampuni yako usiitumie kwa sababu ya vikamisheni kamisheni, kazi zote tunatoa kwa contractors.
Ujenzi wa majengo ya ofisi unaendelea katika mikoa mingine ambao umefikia katika hatua mbalimbali za utekelezaji.
Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.
Asante Shaban Kwaka kwa ripoti hiyo. Leo majira ya saa 2 na dakika 44 asubuhi limetokea tetemeko katika jiji hili, tetemeko ambalo pia limesikika katika mikoa ya Singida na Manyara na kuzua taharuki kiasi kwa wakazi wa jiji hili.
Nimeshapata wasiwasi mkubwa sana juu ya maisha yangu na familia yangu.
Sisi hatuna zaidi, ila tunaomba ni Mwenyezi Mungu atusaidie, atushushie haya matetemeko yasiweze kurudia.
Mkuu wa kitengo cha majanga asili ya jiolojia Gabriel Mbogoni amesema tetemeko hilo ambalo halijawa na madhara lilikuwa na ukubwa wa 4.5 kipimo cha Richter na limeanzia kijiji cha Itundwi wilayani Kondoa.
Kwa hivyo ni dhahiri kwamba katika ukanda huu lazima matetemeko yatokee. Kwa hivyo kwa hali hiyo tunawaasa tu wananchi wawe katika hali ya tahadhari muda wote, wahakikishe kwamba wanachukua tahadhari.
Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu wa ngozi duniani hapo Juni 13 mwaka huu, chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi Tanzania kinatoa huduma ya upimaji wa saratani ya ngozi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma sambamba na utoaji wa elimu ya malezi bora kwa watoto.
Mwaka huu kauli yetu mbiu inasema haki sawa kwa wote. Tunaomba jamii iyazingatie kwamba tupate afya bora kwa maana ya kulinda ngozi zetu, tupate elimu bora kwa maana ya kujiandaa na maisha yetu, lakini tuweze kupata ajira.
Ni wachache sana ambao wapo kwenye ajira na ambao wamechaguliwa kutokana na imani za watu wachache ambao wanaamini kwamba mtu mwenye ualbino hawezi.
Linagusiwa pia suala la kuzingatia ubora wa lishe ili kuimarisha ngozi za watu wenye ulemavu wa ngozi.
Tunasisitizia swala la ulaji wa mboga mboga na matunda kwa kiasi kikubwa, kwa sababu matunda pamoja na mboga mboga za kijani na mboga mboga za aina zote zinasaidia katika uboreshaji wa miili yao pamoja na macho yao waweze kuona vizuri zaidi.
Na vyombo vya habari vimetakiwa kufanya kazi kwa weledi na kuisaidia serikali katika mapambano dhidi ya rushwa.
Hiyo ni rai ya kaimu mkuu wa kanda ya kati wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Boniface Latia alipokuwa akikabidhi leseni ya utangazaji ya kituo kipya cha redio cha Pasua, ambapo amesema vyombo vya habari kwa kushirikiana na serikali vina jukumu kubwa la kuijenga jamii.
Hii vita tukimwachia Mheshimiwa Rais peke yake au TCRA peke yake au TAKUKURU peke yake hashindi, lakini tukimsapoti lazima atashinda.
Kituo chetu sisi ni cha vijana na tutakuwa tuna ubunifu ambao utakuwa unaibua vipaji vya vijana na kadhalika vile vile kuweza kutangaza biashara za Wanadodoma.